Namtwi na bwana
Mwananchi. Gazeti la Mwananchi ukurasa wa mbele linaandika mkakati kupoza maumivu ya bei, waziri wa fedha biashara wataja hatua za kuchukua haraka, sukari iliyoingiza kupunguza kodi isiyopungua 10%.
ndio.
Umenielewa au hujanielewa?
Wanasema sijaelewa bwana wewe.
Nirejee nisirejee?
Rudia upya.
E bwana Ndimu Mwananchi.
Namtwiba na bwana
Gazeti la Mwananchi ukurasa mbele limeandika mkakati kupoza maumivu ya bei, mawaziri wa fedha biashara wataja hatua za kuchukua haraka.
ndio. Ehe. Ndio wametaja, bado haijachukuliwa.
Ehe, sukari iliyoagizwa kupunguza kodi isiyopungua 10%. Zipo nukuu hapa.
Sasa sukari ndio inapunguzwa kodi.
10%.
Tunajuaje sasa kama mtu huyu ndio kaingiza na hii ndio iliyopunguzwa kodi na sio hii ambayo iko ndani, hii inatakiwa iuzwe kwa kiwango hiki? Tumejipanga vipi kuhakikisha, kwa sababu kama inavyojulikana kwenye hela bwana, imani hupotea.
Ndio.
Tumejipanga vipi kuhakikisha kwamba hii sukari ambayo tumeipunguzia kodi ya 10% inayoingia hapa nchini ndio hii itakayoenda kuuzwa, isije mtu kaleta ana tani zake 30 akatuuzia hapa tani 10 tu, 20 ile imepunguzwa kodi akala nayo bingo. Baadaye swala hili limerudi kwenye mstari, yeye anapata faida mara mbili. Sijui kama umenielewa.
Sio kwamba vibali vinatolewa kulingana na mahitaji. Yani maana yake ni kwamba labda tunahitaji tani 200,000 wakatoa nimekuelewa na kujibu kama ulivyouliza kwamba tutajuaje hii ndio hiyo ambayo imepunguzwa kodi na hii ni ile ambayo imezalishwa hapa nyumbani.
Olesi, nisikilize kwa makini mjomba.
Maana yake wanaopewa vibali kwanza lazima tuwatambue.
Tutajuaje? Ngoja niweke vizuri, Tutajuaje, nisikize, kwamba tumewapa labda watu 50, sawa eh? Sukari ile walikuwa agiza labda milioni 1 pamoja na kodi, sawa? Sisi tukawatolea kodi wakaiagiza labda kwa 780,000 ama na 50, si ndio eh? Ili wakija kumuuzia huku mtu wa mwisho wauze kwa bei ya chini, kwa sababu wao tumeondolea kodi kama 250,000, sawa? Sasa watu wameleta tani labda kila mmoja kaleta tani 30, sawa? Wakaficha tani 20 ambayo imepunguzwa hiyo kodi ya 250,000, wakauza tani 10 tu. Baadaye tumerudi katika, tumetulia sasa katika biashara na makali haya yameshuka, vita huko yamepungua na nini na nini na nini. Yeye akaja kuiuza hii iliyopunguzwa kodi kwa bei ya baadaye, wakati yeye huko kapata faida.
Kimsingi wanaopewa vibali kwa utaratibu uliowekwa awali ni wale wale wazalishaji.
Kurasa za magazeti.